Zoponda nazidi vimba, mana najua napendwa, hata siringe, hata siringe, hapo najua napendwa.
Kaka. Mimi nimeshafika mitaa nyumbani sasa, siwezi kuja huko tena. Nipo mitaa nyumbani na narudi nyumbani.
Za saizi.
Salama.
Dada samani. Hapa ndo kwa Kalapina eh?
Hapana, umekosea. Hapa ni kwa Shadow.
Nimekosea eh?
Eh.
Kwa Shadow. Wewe ni mkake Shadow.
Ndio mimi Mrs. Shadow.
Wacha bwana, unajua Shadow mpishana hapo njiani hapo dukani. Sema
Umesema?
nimepishana naye hapo njiani dukani hapo, naona anakuja. Anakutana zagazaga muda si mrefu utamuona. Ah, brother. Nakuona unajiandaa au sio? Hivi brother, umekosa mwanamke yote hapa mjini mpaka utembee na mke wa mtu?
Wewe mwasuelewe. Wewe nani?
Au utanielewa tu. Wewe unatembea na mke wa Shadow wewe?
Piga makofi unajua.
Hebu shika kidogo. Usitaki kunikoromea brother. Mimi unajua mpaka wewe unatoka kwa demu wako ndani huko. Mpaka toka huko ndani mimi ndo nimesababisha utoke huko ndani. Yaani mimi ndo nimekuja kumshtua demu wako akutoe ndani. Hivi unaelewa hilo? Hivi brother, nataka tukuulize swali. Kwani umekosa mwanamke yote kutembea naye mpaka utembea na mke wa mtu jamani kweli?
Sikia. Asante kwa msaada wako basi, au vipi?
Sawa, asante tu, unabidi ujirekebishe. Wewe afu unajua tuna demu wako lakini.
Wewe unahitaji pesa, unahitaji nini? Mradi uache kuongea.
Mimi sihitaji pesa, sihitaji, ndio maana nimetenda utu. Ungekamatwa leo ujue. Hivi unajua?
Kwa umetenda utu nisimange au vipi? Basi kuelewi. Kausha basi. Au vipi?
Sawa, hamna shida, ila mimi nishakwambia kwamba brother, hapa ni mjini. Brother, haya ni maisha. Mke wa mtu anauma. Mke wa mtu, yani fanya kitu chochote kile usitembee na mke wa mtu brother. Kwani wanawake wote jamani waoni?
Hebu sikia, sikia basi, sikia. Hizo na saa zako mimi nimezichoka. Kama mke wa mtu anauma mimi nina kijiko. Sio unanielewa?
Sawa.
Ehe, kwa hiyo wewe huwezi jua mimi kwa yule napata nini au vipi? Wewe kama umefanya hivyo umenisave au sio? Ishi humo basi. Kaa kama mwanaume kaza. Si unajua?
Sawa. Haina shida, mimi ndo nishakwambia lakini.
Si tunakushule ya mwana kumbe mwanaidi bwana. Vipi wewe?
Haipaswi utaja kukumbuka maneno yangu nakwambia. Wewe jifanye tu nunda, mbwa wewe.
Hivi kwa nini lakini wewe siku hizi umebadilika kiasi hiko lakini hivi kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia yote haya? Alafu kwanza nimesikia taarifa kwamba unatoka na mke wa mtu. Hivi upoje lakini?
Unajua maneno yako yananichosha sasa.
Sio kwamba nakuchosha baby. Mimi yani pale ninapokuwa nasikia sijui mara una date na mke wa mtu najisikia vibaya. Najisikia vibaya kwa nini nafanya hivyo alafu na mimi nipo. Ina maana ni dharau.
Kwa hiyo yani wewe unanambia hivyo kwa maana unahisi au una uhakika na hicho kitu unachokiongea?
Ukisema hivyo baby unakuwepo unakosea wewe mwenyewe kabisa, unajua mwanamke unayetoka naye. Kwa hiyo mimi unaniona kama mimi sio mwanamke. Humu ndani vitimbwi vinazidi kila leo.
Kwa hiyo unasikiliza maneno ya kuambiwa mama.
Simaanishi hivyo lakini mpenzi wangu alichonifanyia sio kizuri.
Msikia. Mimi nilikwambia tangu mwanzo naanza mahusiano na wewe. Mimi ni mtu nilonyoka hivi. Kama utanipenda mimi, nipende mimi. Usisikilize maneno sio ya majirani sio nini. Watu wanaongea na wanaongea vitu vingi sana. Ina maana kama tulia, kama utasikiliza kuna siku utakuja kuambia mimi jambazi na utaamini.
Wanaongea
Ili hali hujawahi kuniona hata siku moja nikiwa na huyo mke wa mtu. Sasa nini kinachokufanya mpaka uhisi mimi natoka na mke wa mtu na uweke kabisa?
hata vitendo vyako tu vinaonyesha humu ndani siku hizi hata utulivu umekuwa mtu wa kuingia na kutoka, hata upati muda wa kupumzika na mimi. Lakini kwa nini? Nahitaji kupumzika na wewe.
Sikia nikwambie. Haya masuala mimi najua unatoa wapi. Saluni ninapoenda. Kuanzia sasa nitakuwa sikupi hela ya saluni. Unaonaje?
Sasa unakuwa unakosea mpenzi wangu, unakuwa unakosea. Yaani ni masuala tu ya kuzungumza. Mimi nimeongea kile nilichokisikia basi.
Kwa hiyo kama kitu unasikia na huna ushahidi nacho, unajiaminisha vipi kwamba ni kweli?
Sorry.
Haiwezekani ukaniomba samahani kirahisi rahisi, unanisingizia upumbavu. Upumbavu unanisingizia.
Basi nisamehe mpenzi.
Unanisingizia upumbavu.
Ukaniweka kwenye tundu kibano, maumivu ni hatari.
Ila mama moyo moyo, umeumiza moyo moyo we, ila mama moyo moyo, eh.
Ila tutaonyeshana mimi na wewe.
Bro, samahani sasa, samahani kidogo bro. Ah bro, kaka mkubwa.
Niambie.
Ah, safi. Kwanza samahani kwa kukualisha hapa njiani. Unajua watu wakubwa kama nyinyi bwana. Sio vizuri inabidi tuwaite sehemu ambazo zenye hadhi zake.
Ah, usijali, hapa si ndo mtaani kwetu tena hapa.
Ni kweli. Sasa bro, mimi naitwa Chacha. Kama ulikuwa unifahamu kwa sababu najua nyinyi watu wakubwa wakubwa matajiri. Hayo ambayo tunaweza hamwezi kuwazingatia.
Utajiri wapi bwana?
Ni watu mna hela bwana.
Sema tu kwa sababu tu mgeni labda mtaa huu ndo maana unaona sema. Niambie Chacha.
Ah, safi ndugu yangu, nashukuru sana kwa kuwa tuko majirani. Tunafahamiana kwa mbali sana. Nakuonaona sana bro. Wewe ni mtu mkubwa.
Ndio.
Sasa unajua bro nini?
Yeah.
Kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
Ndio.
Ila sema nini? Nataka tu namba yako. Kwanza, hiyo tu.
Ah, namba.
Kama utaweza nisaidie tu namba yako ya simu basi. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo lina umuhimu sana mpaka ukataka namba tusongee.
Sisi ni binadamu. Unaona? Kama sisi ni binadamu kuna mambo fulani inabidi wakati mwingine tuwe tuna nani? Commit contact. Si ndio?
Ah, okay. Sawa. Sasa sikiliza.
Naam.
Mimi namba yangu hii ambayo inapatikana hii bwana nimesajili muda si mrefu. Kwa hiyo siifahamu, nimeisave tu humu.
Tambo hilo.
Kwa hiyo ikopia.
Bwana we.
Kweli?
Ah, bro, mimi ndo nakwambia.
Unajua nikwambie kitu.
Naam.
Simu yako imeniachisha vitu vingi sana. Nimeacha vitu vingi sana unajua.
Ah, bro, hebu nisikize. Hii nishakudanganya bro kweli? Huniamini au? Mimi nakwambia bro, niamini mimi.
Twende, twende.
Eh? Bro, binadamu si watu wazuri, binadamu ni wabaya sana bro. Mimi nishakwambia huu mtaa huu.
Unajua mke wangu mimi namwamini sana.
Ah! Sasa kusema kwamba mke wako naamini sana, hiyo ni sahihi kwamba lazima uamini, lakini anachokifanya mke wako mimi ndo nakwambia. Yaani nimemwona nimemshuhudia kabisa jamaa na pia niamini.
Hebu twende rafiki yangu, twende.
Ndio kama hivyo mshikaji wangu yani, mimi
Custom Sound.
Wewe vipi?
Nakuja.
Wewe.
Mama akaniita nikale ugali tayari.
Sasa leo utauponza.
Basi niache niende kwa mama.
Ah, mna hiyo.
Mama ananiita. Mama! Mama!